Mashariki ya Kati sasa, ambapo jeshi la Iran linasema lina haki ya kulipiza kisasi hatua ya ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano baada ya Marekani kufanya mashambulizi mapya ya angani katika maeneo ya Iran ya kurushia makombora na kwenye boti zao. Jeshi pia limesema vitengo vyake vya ulinzi wa anga vilidungua ndege isiyo na rubani ya Marekani na kufyatua risasi kwa ndege ya kivita iliyoingia kwenye anga ya Iran. Marekani bado haijathibitisha hili. Wizara ya mambo ya nje ya Iran pia imeishtumu Washington kwa ukiukaji wa wazi wa usitishaji mapigano. Lakini jeshi la Marekani linasema mashambulizi yake yalifanywa ili kujilinda na yalipangwa kuwalinda wanajeshi dhidi ya vitisho vinavyoletwa na vikosi vya Iran. Nayo Israel imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi katika maeneo ya kusini na mashariki mwa Lebanon baada ya kusema kuwa itaongeza hatua za kijeshi dhidi ya kundi la Hezbollah. Wizara ya afya ya Lebanon inaripoti kuwa watu 11 waliuawa katika bonde la Bekaa. Usitishaji wa mapigano umekiukwa mara kwa mara na pande zote mbili. Aidha, Hezbollah pia inasema kuwa ilitumia ndege zisizo na rubani na roketi kushambulia maeneo ya kusini mwa Lebanon na kaskazini mwa Israel jana Jumatatu. Sasa wakati mvutano kati ya Marekani na Iran ukiendelea, wasanii wa Afrika Mashariki wanaoishi na kufanya kazi Dubai wanajaribu kuendelea na maisha pamoja na shughuli zao za kisanii. Licha ya changamoto zinazotokana na kusimamishwa kwa baadhi ya safari za ndege na kupungua kwa shughuli za burudani na utalii, sekta hiyo inaanza kurejea tena. Ahmed Bahaj amezungumza na mwanamuziki na mjasiriamali kutoka Kenya, Gabriel Mumbo almaarufu kama Dogo Skills, aliye na makao yake Dubai.
Saizi maisha like inaendelea kama kawaida, hali ni hali ya utulivu na kila kitu inaendelea kama kawaida, like biashara zinaendelea. Umeona hata juzi Kenya Airways wameweka wazi ya kwamba wamerudisha safari zao za kukuja Dubai, so kila kitu iko sawa. Hata saizi tuko niko kwa ofisi sahii.
Sawa sawa. Sasa tunajua kwamba shughuli zile za kibiashara zimeanza kurejea sawa, na kama tunavyojua Dubai ndio kitovu cha masuala ya ubunifu, sanaa na burudani, haswa tukija katika upande wenu wa wanamuziki. Shows bado zipo? Mnapiga show mpaka sasa?
Yeah, show bado ziko. Hata juzi nimekuwa na show na niko na show zingine kadhaa zinakuja. Dubai ni business hub ya UAE, na wamefanya kila kitu ku make sure wamelinda wananchi na biashara zinaendelea kama kawaida. Ingawaje watu walikuwa na hofu, but sahii kila kitu iko sawa. Like hata mahali nimekaa naweza ona kuna traffic inaanza kuja from sahii, inaanza kuingia kwa barabara, so yeah.
Baadhi ya wasanii idadi yao ilipungua, wengine walikuwa wanahofia kwa wakati fulani ule kwamba wanahofia kusafiri. Je, sasa idadi iko vipi? Imerudi vile vile? Gigs zinafanyika kwa wingi ama bado kuna wengine huwa wanatashwishi?
Yeah, kuna wengi wameanza kukuja. Tumekuwa na I think kuna wasanii wa Kenya wamekuja from recently na yeah, bado wanakuja. Na unajua, acha nikwambie, especially Kenya kuna Wakenya wengi wako huku sana, and kulikuwa na wakati nilikuwa nafungulia BN, BN alikuwa huku, BN is one of our biggest artists in Kenya, so amekuwa huku na nilikuwa na curtain raising for him. Na nilifurahia sana kuona like Wakenya wengi walikuwa wamejaa katika hiyo event yake.
Dogo Skills, labda nikuulize tu kwa wengi wangetaka kufahamu wewe ulijenga vipi taaluma yako ya uimbaji kutoka hapa nchini Kenya ukahamia kabisa Dubai?
Mimi ni tamanio langu sana kubwa, like maoni yangu ni kukuwa msanii ambaye tu si ambayo tu hayuko Kenya peke yake, lakini ni msanii ambaye anaweza unganisha Kenya na Afrika kwa jumla, si hata Kenya, like Afrika kwa jumla, like msanii ambaye anaweza unganisha Afrika kwa jumla na dunia. So na Mungu aliniwezesha, aliniweka huku so Middle East, so saizi naunganisha Afrika na Middle East.
Mamlaka zinaendeleza juhudi za kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Katibu mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye anasafiri kuelekea DRC, amesema kuwa ugonjwa huo unaendelea kusambaa kwa kasi zaidi kupita juhudi za kuudhibiti. Kufikia sasa watu 220 wanashukiwa kufariki kutokana na Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zaidi ya watu 900 wanashukiwa kuambukizwa Ugonjwa huo. Uganda pia imethibitisha visa viwili vipya vya ugonjwa huo na kuongeza idadi ya maambukizi nchini humo kwa watu 7 tangu ugonjwa huo kugunduliwa siku 11 zilizopita. Daktari mmoja katika jimbo la Ituri ambako virusi hivyo viligunduliwa ameiambia BBC kwamba ukosefu wa maabara ya kutosha, takwimu ambazo haziwezi kutegemewa na kukosekana kwa njia mbadala za mazishi ambazo ni salama kumefanya juhudi za kudhibiti ugonjwa huo kuwa ngumu zaidi. Aidha, ukosefu wa taarifa za kutosha, uoga na ukosefu wa usalama pia vinazuia juhudi za kuwatenga wagonjwa ili kuzuia maambukizi zaidi. Wakazi wa maeneo hayo wameelezea hali ilivyo.
Sikia habari ya Ebola.
Tumesikia kuhusu mlipuko huu wa Ebola na nadhani ni kweli, hata kama fununu zinasema kuwa ni uongo. Lazima ni kweli. Tayari tumejulishwa kuuhusu na kufundishwa jinsi ya kujikinga, na ni lazima tufanye hivyo ili kuzuia ugonjwa huu, kuwalinda ndugu zetu na kila mmoja.
Sasa vituo kadhaa vya matibabu vimeshambuliwa na kusababisha wagonjwa kutoweka na kutangamana na jamii na kufanya hali ya matibabu na kuwatenga wagonjwa kuwa ngumu hata zaidi. Wahudumu wa kujitolea wa shirika la Msalaba Mwekundu sasa wameanzisha juhudi za kuhamasisha na kuwaelimisha wanakijiji kuhusu ugonjwa huo. Tukisalia katika Ebola bado, katika jamii nyingi huko Ituri, waganga wa kienyeji mara nyingi ndio watu wa kwanza ambao familia hutegemea wakati mtu anapougua. Baadhi ya waganga sasa wanaanza kuambukizwa wenyewe baada ya kuwatibu wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na Ebola bila vifaa vya kujikinga. Mwandishi wa BBC Ann Soy amezungumza na Mugobinjira Samvura Frederick, makamu mratibu wa jukwaa la waganga wa jadi katika mkoa wa Ituri, na kumuuliza kwanza jinsi ugonjwa huo ulivyoathiri.
Kwa kusema kweli, waganga wa asili wanaathiriwa kabisa na hiyo magonjwa ya Ebola, kwa sababu kunakuwa wengine wagonjwa wanatoroka hospitalini halafu wanaenda kutafuta matibabu kwenye waganga wa asili. Wanapofika huko, unaona waganga wa asili hawana hii vyombo vya kujikinga ambao kwa kawaida tulipasha kusaidiwa na serikali, halafu serikali haisaidii waganga wa asili, na ndio maana wengi kati yao wanashinda kufungua vituo, alafu wanakuwa wakitunza wagonjwa kwenye nyumba zao. Sasa sisi kama kamati tunafanya namna gani katika hii kipindi ya Ebola ambayo tunapitia? Tunajikaza kuenda kwa kupitia vikundi mbalimbali vya waganga wa asili, tukiwa tunawahimiza kwamba ni lazima kutia hiyo dispositif ya kuchukua ya kuosha mikono kwa sabuni na maji, ili wakati mgonjwa anapofika asukule kwanza mkono kabla ya kuingia kwenye kituo, kwa wamoja ambao wanavyo na wengine ambao wanatunza nyumbani, kabla ya kupokea mgonjwa wafike asukule kwanza mkono.